Hivi ambavyo Ambwene ameenda kwenye hizo kampeni za CCM. Mimi nao hakika angeenda pale akafika akaanza kuhubiri, jamani, CCM tuache utekaji, tuache mauaji, tuache dhuluma, hakuna mtu angemshambulia. Kumshambulia ni kwa sababu umeenda kwenye kampeni za watu ambao kwanza wanahusishwa na matukio mengi, lakini pili, katika kwenda kwako haujawaambia wale watu kwamba jamani, huku labda aidha tunalia ama tunaumia, acheni kuumiza watu, acheni kutesa watu. Wewe moja kwa moja umeenda pale, unaenda tu labda ni kuimba, sijui majaribu ni mtaji. Kinachoitwa majaribu ni watu au CCM wametengeneza mifumo ya kutesa na kuumiza ndugu zako, kuua ndugu zako, kuteka ndugu zako, alafu hawa ndugu wanakuja kukuona unawaimbia majaribu ni mtaji. Haleluya, mtu wa Mungu. Miezi 5 iliyopita kutoka hapa ilikuwa tarehe 4 mwezi wa tarehe 7 mwezi wa 4 mwaka huu 2025, niliwahi kutoa clip ambayo utakuwa unaiona hapo. Hiyo clip ilikuwa inaongelea ni kwa kiwango gani mwimbaji wa nyimbo za Injili Ambwene Mwasongwe na waimbaji wengine haikuwa sahihi wao kwenda kushiriki maadhimisho ya nadhani miaka 50 ya CCM. Nilimtag Ambwene Mwasongwe specifically kwa sababu ya status yake alionayo kwenye jamii, hata kama si mtu ambaye anapinga maovu moja kwa moja, lakini walau ni kama ni mtu ambaye amenyooka ukiwalinganisha na wengine akina Christina Shusho, akina Martha Mwaipaja, akina Bella Kombo na wengineo ambao wana namna mbalimbali za skendo za hapa na pale ambazo zina ukweli kiwango gani ama zina uongo kiwango gani. Inaweza ikawa ni jambo ambalo hatuna uhakika nalo sana. Lakini katika maelezo ambayo nilieleza kwamba mtu wa Mungu, mtu wa haki, si dhambi kwenda kwenye maadhimisho ya miaka 50 ya CCM. Lakini hoja ni unaenda kufanya nini? Unaenda kuwageuza, kwa sababu mimi kwa maana hivi ambavyo Ambwene ameenda kwenye hizo kampeni za CCM, mimi nao hakika angeenda pale akafika akaanza kuhubiri, jamani, sisi wana CCM tuache utekaji, tuache mauaji, tuache dhuluma, hakuna mtu angemshambulia. Kumshambulia ni kwa sababu umeenda kwenye kampeni za watu ambao kwanza wanahusishwa na matukio mengi, lakini pili, katika kwenda kwako haujawaambia wale watu kwamba jamani, huku labda aidha tunalia ama tunaumia, acheni kuumiza watu, acheni kutesa watu. Wewe moja kwa moja umeenda pale, unaenda tu labda ni kuimba, sijui majaribu ni mtaji. Kinachoitwa majaribu ni watu au CCM wametengeneza mifumo ya kutesa na kuumiza ndugu zako, kuua ndugu zako, kuteka ndugu zako, alafu hawa ndugu wanakuja kukuona unawaimbia majaribu ni mtaji. Kwa haraka haraka wanakuona wewe umewageuza kuwa matahira, umeona wao ni kama ni mtaji fulani wa kukufuatilia wewe kwenye mazingira na kwenye hali yoyote. Sasa naongea nini hapa? Kwamba wakati ule nilimwongelea mtumishi wa Mungu Ambwene, clip yangu haikuangaliwa sana, iliangaliwa na watu wachache sana, na najua wengi walipuuza, baadhi waliniita na wivu wivu tu. Unafikiri mtumishi amekosea nini? Wakati mwingine makosa unaweza ukalijua kuwa kosa mpaka labda sijui ndo uambiwe na watu ambao unaamini kuwa ndio watu.
Kwa sababu mimi nilifafanua kusema kwamba si dhambi kwenda popote, ila unaenda kufanya nini? Yesu aliwahi kukusanyika, sijui aliwahi kwenda nyumbani, sijui kwa mtoza ushuru, lakini alienda kumgeuza moyo, kwa sababu hata huyo Ambwene angeenda kwenye mkutano wa CCM, baada ya hapo tungeona labda CCM wanaanza kutuambia ndugu zetu waliotekwa wako wapi, wameenda wapi, wala hakuna ambaye angemshambulia. Kwa hiyo jambo kubwa ni kwamba katika hali yoyote, na tamani jamii yote iwe nafahamu kuhusiana na uhusika wetu na maisha yetu kwenye jamii, tunaishije na tunakuwa tunafanyaje mambo mbalimbali, kwa sababu jamii inakuwa inatusoma na kutujua tuko sahihi kiwango gani, ama jamii inakuwa inatusoma tumesimama kwenye mstari gani. Najua aliomba msamaha, nampongeza kwa maamuzi ya kuomba msamaha, nampongeza kwa unyenyekevu, lakini inawezekana sisi tulio wadogo angetusikiliza. Naweza kusema alishauri wapi, hata sikusikia hata ushauri wake. Sijajua, labda kwa sababu ya udogo tulionao. Lakini wakati mwingine inawezekana pamoja na udogo huo tunaweza tukawa tunaongea vitu vya maana hata kwa nyie mnaoonekana ni kama wakubwa au ni kama mlitangulia, kwa sababu unaweza ukawa ulitangulia ila hauko sahihi katika kutangulia kwako ama katika yale unayofanya. Unajulikana kwa jina la kutangulia lakini hauko sahihi. Amen.